Okay, mambo vipi? Kama kawa, karibu kwenye M-Sports ya M Media, mahali pekee ambako tunazungumza michezo, tunazungumza mpira wa miguu na tunazungumza michezo yote. Mimi jina langu naitwa Chopa, niko na kocha mpira Louis Modest 23, na hapa tutakuletea uchambuzi wa michezo ambayo tayari imekwisha kuchezwa, lakini ile ambayo pia inatarajiwa kucheza. Ligi Kuu NBC Premier League jana imeendelea huku Azam FC wakiwa wanaondoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Fountain Gate FC. Nini kimetokea, lakini nini tathmini hasa ya kile ambacho kimetokea ndani ya dakika 90? Leo pia iko michezo ligi kuu itaendelea, lakini mnyama Simba leo anamkaribisha Ken Gold pale KMC Complex saa 10 jioni. Mchezo huu utakuwa ukichezwa pale katika uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Kesho pia Young Africans pia watashuka dimbani katika dimba la KMC wakiwakaribisha Mashujaa. Aha, nini hasa kitakwenda kutokea, lakini nini matarajio na nafikiri vyote tutakuja hapa tuvizungumze. Kocha, mambo vipi?
Shwari tu Chopa, sijui wewe.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia, mvua mvua tu.
Yes, kwa kuanza na mchezo wa jana Azam FC dhidi ya Fountain Gate FC. Mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Moja kati ya mchezo mzuri kutazama kwa yule ambaye amefanikiwa kutazama, kwa shabiki na pamoja na mdau. Mchezo ulikuwa mzuri ukiangalia jinsi Azam walivyoingia kwenye ule mchezo, the way walivyo approach ule mchezo. Ukiangalia Fountain, moja kati ya timu ambayo ina wachezaji wazuri sana, lakini kama unavyojua kwenye mpira, kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, kuna muda viwango vya wachezaji vinakuwa na kushuka.
Shukrani.
Pia tumeona mchezaji kama Selemani Mwalimu alitoka kwenye majeraha, kwa hiyo kuingia kwenye kikosi na kuwa na kiwango kile kile ambacho mashabiki wamekizoea kidogo inakuwa ni changamoto, lakini kwa kiasi chake ameweza kucheza vizuri. Tumeona mchezaji kama Edgar William aliweza kucheza vizuri, kuna nafasi kama mbili tatu ambazo alizipata lakini hakuzitumia.
Yeah.
Azam walikuwa wanahitaji kupata ushindi, ukiangalia walitoka kwenye kupoteza mchezo kwa mpaka wanaingia kwenye mchezo ule, lengo lao ilikuwa ni kupata alama tatu na kujiweka kwenye nafasi nzuri. Tumeona mchezaji kama Faisal Salum Fei Toto aliweza kupambana vizuri, hata ile goli ambalo Jibril Sila amefunga,
Yeah. Pili la kwake
kama asingeumalizia ule mpira ulikuwa unaingia golini.
unaingia wenyewe.
Pia tumekuja kuona Diao akifunga goli la kichwa na cross nzuri. Kwa hiyo niseme tu mpira siku zote aliyejiandaa vizuri ndio huwa anapata matokeo, lakini ni moja kati ya mchezo ambao ulikuwa mzuri sana kutazama.
Umemzungumza Selemani Mwalimu, nafikiri kiwango chake kinahitaji ziada ili aweze kurudi pale ambapo alikuwa, ama kinaridhisha? Changamoto ni majeraha ambayo ameyapata hivi karibuni.
Changamoto za majeraha, hilo ni namba moja. Pili, Selemani Mwalimu ni mchezaji mkubwa, alikuwa na goli 5 kabla hajapata majeraha. Ukiangalia na amehusika kwenye goli nyingi za Fountain Gate, na ukiangalia jina lake limekuwa likizungumzwa sana kutoka kwa vilabu vikubwa. Pia kuna timu kutoka Kongo, TpMazembe, pia nayo imeonyesha nia ya kumhitaji. Kama mchezaji, akili yako inakuwa ina focus kwamba kuna watu wananihitaji, natakiwa niongeze jitihada zaidi ili niweze kuwashawishi zaidi. Lakini kama unavyojua wewe unapopanga, lakini na Mungu naye anapanga ya kwake.
Yeah.
Majeraha yamemrudisha nyuma, na kwa mchezaji ukisema urudi kwenye game ile moja kwa moja unakosa ile nini match fitness, umeona?
Match fitness, yeah.
Sasa ukikosa kitu kama hicho, kusema urudi kwenye kile kiwango chako kwa haraka inakuwa kidogo ni changamoto, lakini so far alicheza vizuri na alionyesha kiwango kizuri, licha tu kwamba kuweza kupata kufunga goli, lakini kimchango ule wa kitimu aliweza kucheza vizuri.
Leo kwenye pitapita niliona baadhi ya watu wakieleza kwa uchache kiwango cha Azam FC chini ya kocha Tausi kwa kama akina consistency nzuri, kwamba leo unaweza ukaona wana perform vizuri, kesho kidogo, kesho hivi, lakini wengi jina la Faisal Salum linatajwa kuwa ni mchezaji ambaye yani ili Azam washinde inamhitaji Faisal.
Tausi, naam. Haukosei. Una siku zote wanaotoa maoni ni mashabiki au wadau, na wao ndo wanaona kile ambacho kinafanyika. Wewe unaweza ukawa ndani ya uwanja usijue kitu gani ambacho kinafanyika. Ukiangalia Azam ina wachezaji ambao wana viwango vizuri, lakini kuna muda ambao unategemea labda ujue kama mchezaji kwenye timu unatakiwa mcheze kama teamwork, lakini kuna mchezaji mmoja mmoja ukiangalia kama Sadun Nasor, yani kuna muda ule kwamba ambao sehemu ambao unategemea labda anaweza akatoa pass Labda kwa Faisal ambaye labda yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga, au kwa Blanco ambaye yupo kwenye nafasi nzuri ya kufunga, uoni ikitolewa pasi. Sehemu ambayo utarajii ndio unaona mchezaji anatoa pasi. Kwa hiyo kuna ile individual players, kila mtu anataka kwamba mimi kuna kitu nataka nikionyeshe. Na ukiangalia mwalimu tokea aje, kuna ile kufanya rotation ya wachezaji. Kwa hiyo kila ambaye anataka apewe ile nafasi anataka aonyeshe kitu. Kwa hiyo ni ukisema kwamba kiwango kweli kinapungua, kiwango kweli kinapungua. Na kuna muda hata wale mabeki wao kuna mistake ambazo wanazifanya, nyingine unaweza kusema ni za kibinadamu, lakini nyingine pia ni utoto. Kwa hiyo kiwango chao ndio unakuta mechi hii wanapoteza, hii wanashinda, hii labda matokeo yanakuwa sare. Kwa hiyo ni mwalimu sasa kuangalia wapi ambapo kuna mapungufu na kuweza kuwafanyia kazi.
Wekundu wa Msimbazi Simba leo wanashuka dimbani dhidi ya Ken Gold, timu ambayo inaburuza mkia kule chini kabisa, tia maji tia maji. Tutarajie ushindani ambao Ken Gold waliutoa dhidi ya Young Africans kule Mbeya.
Ukimsikiliza msemaji wa Simba Ahmed Ally anakuambia kwamba hawaichukulii Ken Gold kama timu dhaifu au timu ambayo labda tayari ishapoteza matumaini. Hapana, anaichukulia kama ni timu moja ngumu, na mchezo huo wanaoangalia wao kwamba tunaenda kushindana, yaani kwamba mchezo utakuwa mgumu. Hamna mtu anasema kwamba ile mechi itakuwa labda nyepesi, hapana. Kwa hiyo Ken Gold wao ukiangalia mchezo uliopita ndani ya dakika 20 walikuwa wanaongoza goli 2, lakini baadaye goli zikachomolewa na baadaye matokeo yakawa 3-2. Kuna zile mistake ambazo wamekuwa wakizifanya. Ukiangalia mchezo wa juzi waliocheza na Namungo, wali concede penalty 2 ambao ukiangalia ni mchezaji huyo huyo mmoja ambaye alicheza hizo penalty 2 ambaye ni Charles Masai, beki wa katikati ambaye pia ni captain wa timu.
Yeah. Moja.
Mpira ambao unaona kabisa kwamba angeweza hata kumkwepa mshambuliaji wa Namungo, beki wake wa pembeni angeweza kuclear ile kosa, lakini yeye akaenda akamvaa mchezaji wa Namungo ikawa penalty. Ukiangalia Pius Buswita alikuwa ndani ya box tena anapunguza mabeki, akaja tena baada ya kucheza mpira akacheza mguu wa Buswita, penalty nyingine. Kwa ukiangalia Ken Gold ni timu ambayo kuanzia katikati kwenda mbele wana wachezaji wazuri. Kuna mchezaji kama Sangija, kuna Masudi Kabaya ambaye alicheza KMC, ni kiungo mzuri sana na ni fundi. Kuna mdogo wake Simon Msuva ambaye ni James Msuva, winga mzuri, hata mchezo uliopita alipiga shuti kala nguzo, nani Daudi akaweza kumalizia goli. Wana mchezaji, yani wana wachezaji ambao Ibrahim Joshua, kuna huyo Daudi, ni wachezaji ambao wazuri. Tuseme walikuwa wanamkosa Chobwedo ambaye alifungiwa baada ya kumpiga mwamuzi. Lakini ukiangalia ni moja kati ya timu kuanzia katikati kwenda mbele, wana timu nzuri sana. Udhaifu wao upo tu kwenye mabeki. Lakini kwa mchezo huu unavyouona mimi hautakuwa mwepesi. Lakini kikubwa niseme tu kwa Simba ambao wametoka kushinda kwenye kombe la shirikisho, wako vizuri na siku zote wanakuambia winning team never change, yani ile timu ya ushindi haibadiliki. Na mentality ya ushindi kisha kukaa muda wote unataka kufanyaje?
Simba.
Kuperform na kushinda na kupata matokeo. Kwa hiyo kwa Simba hii nimpongeze kocha Fadlu, ni kocha ambaye mara nyingi anapenda kufanya rotation. Ukiangalia hizi mechi sasa hivi zimekaa, unapumzika mechi mbili, unapumzika siku mbili au tatu, unakuja unacheza mechi. Kwa hiyo hii mechi natarajia kuona mwalimu atafanya mabadiliko ya wachezaji wengi. Kama ulikosa kumuona Omari Omari akicheza kwenye dimba la katikati, utamuona. Kama ulikosa kumuona Mzamiru Yassin, utamuona. Valentino Mashaka akisimama mbele pale, utamuona. Kwa hiyo niseme ni mechi ambayo Simba kupata matokeo, yani kwa matokeo ile haraka haraka kwanza kabisa Simba atapata matokeo.
Okay.
Lakini kama tunavyojua mpira ni dakika 90 na mpira unadunda, lakini Simba watafanya rotation leo ya wachezaji wao wengi, wale ambao hatukuwaona